Kila wakati tunapokuwa tumepata nafasi ya kuingia nyumbani mwa Bwana ni kwa sababu Mungu analo kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo asubuhi ya leo naenda kulitazama neno na naamini ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu akae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Akae ndani ya kila mmoja wetu mahali hapa, atazidi kutufunulia neno hili na neno litakuwa la msaada juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya tulisema ya kwamba ama tulitazama neno tukaelewa ya kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate tu. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa kila neno. Kwa hivyo hapa kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa umeona kuna hali ya unyonge unyonge, unapopata neno unapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata uzima. Ni chakula, hiki ni chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukipata chakula kuna venye tunabadilika. Mtu mwenye ako na njaa anapokuwa amepata chakula, hata uso unabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Uso, hali ya kukaa inabadilika. Kwa hivyo namshukuru Bwana kwa ajili ya neno ambalo ametupa asubuhi ya leo, na kichwa cha ujumbe, mimi ni barua. Mimi ni barua. Mimi ni barua. Wewe ni barua. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kumwambia jirani yako wewe ni barua. Ya ukamgeukia ukamwambia wewe ni barua. Ehe. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa maana sisi ni barua, na asubuhi ya leo amependa tukaelewe habari hizi. Kwa hivyo tutaomba tukasome Wakorintho, waraka wa Paulo mtume kwa Wakorintho mlango wa 3. Waraka wa Paulo mtume, waraka wa pili wa Paulo mtume wa Wakorintho. Nasoma hapo na neno hilo ndilo litatuongoza tunapolitazama neno ama katika kipindi hiki. 2 Corinthians chapter 3 from verse 1 to 3. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho mlango wa 3. Nitasoma hata kabla sijasoma, na mimi wengine wanaendelea kufungua. Niseme tu hii haya maandiko ni marefu kidogo, kwa hivyo nimeamua tu kubase katika barua ni ndefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Barua ni ndefu, kwa hivyo leo tutaangalia utangulizi. Tutaangalia utangulizi wa barua. So tunapoangalia mimi ni barua, naweza andika in brackets identity, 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 in brackets identity, ama identity kwa Kiswahili nitaiwekaje? Identity kwa Kiswahili inakaa ngumu sana.
Kujitambulisha.
Ya kitambulisho. Asante mama Asante. Ya utambulisho, utambulisho hivi, utambulisho. Barua huwa ina utambulisho. Sehemu ya kwanza ya barua ina utambulisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tusome waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho kuanzia mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mstari wa 3, mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba nisome tena mara ya pili polepole ndio tukapate kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata darasani tulikuwa tunasoma mara mbili wakati mwingine ndio tupate kuelewa. Sasa acha tusome tena. Tunasoma Wakorintho, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Neno linasema, je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Bwana Yesu asifiwe sana. Praise Jesus. Paulo anaandika kwa Wakorintho akiwaeleza habari zetu za kuja kwenu. Je, tumehitaji barua? Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine wengine walihitaji barua kwenda kwa Wakorintho. Pengine wengine walihitaji barua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo tunapokuwa tunatafuta kazi, mahali upo unakuwa unaomba barua ili unapoenda kuomba kazi ithibitike ya kwamba unao ujuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wataita experience, ya kwamba uko na experience. Sasa Paulo ndio anauliza swali hili, je, imetupaswa tusimame tena mbele yenu tukawaeleza ya kwamba sisi ni mitume wa Kristo tuliotumwa kuhubiri Injili? Paulo anauliza Wakorintho, je, imetupaswa kutafuta barua? Bwana Yesu asifiwe sana. Anawauliza, je, imetupaswa sisi kuja na barua kwenu? Je, imetupaswa sisi kukuja na barua ambayo pengine imetoka kwenu ama imetoka kwingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kinachonifurahisha na asubuhi ya leo, kinachonitia nguvu, Paulo hakuwa na barua kama hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo barua yake anasema ya kwamba nyinyi ndiyo barua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi ndiyo hiyo barua. If you need recommendation, nitasimama na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema mimi sijakuja na barua iliyoandikwa. Na unapoangalia habari hizi ikanishangaza ya kwamba barua, Paulo ndiye mtu ambaye ameandika barua nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameandika nyaraka nyingi sana. Lakini anapoangalia habari hizi za kusimama mbele ya watakatifu, anasema sisimami na waraka niliyoandikia Waefeso. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisimami mbele zenu na waraka niliyoandikia Warumi, lakini ninasimama mbele yenu na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasimama mbele yenu na watu. Mstari wa pili unasemaje? Ninyi ndinyi barua yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi ndinyi barua yetu. Kama mtu anataka aangalie Paulo amefanya kazi gani, Bwana Yesu asifiwe, asifungue vitabu akaangalia ya kwamba siku hii alienda kuhubiri, siku hii alienda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hii alitembelea so and so. Hapana, aangalie wale watu ambao Paulo amekaa na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. That's what Paul is trying to say, ya kwamba nyinyi ndinyi barua yetu, barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Barua imeandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumesoma 2 Corinthians chapter 3 verse 1 to 3. Kichwa cha ujumbe, mimi ni barua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia utangulizi. Tunaangalia utangulizi. Wengine tumeandika barua hapa tukiomba kazi. Andika kule juu details zangu, naitwa Vincent Mwadime, namba yangu ya simu ni hii, namba ya kitambulisho, naweka postal address. Bwana Yesu asifiwe. Location, mahali unaweza patikana. Leo watu wanaweka hata email upande huo, alafu chini yake unaweka tarehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio sehemu ya kwanza ya barua. Na pengine mtu anaweza angalia akasema haya ni mambo ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ulimwengu umechukua mengi Kutoka kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ambayo wengi wanafanya leo ni uvumbuzi. Hawakutengeneza sayari. Sayari ilitengenezwa, walivumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuumba nyota. Waliona nyota. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo everything, every innovation, although watu ndio wanatambulika, huyu ndiye ali invent electricity, lakini Mungu alijua kuna electricity. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alijua every technology. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata madaktari wakifika mahali wakishindwa, wanasema hapa pengine Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mahali ufahamu wetu umefika mwisho, bado Mungu anaendelea. Na ndio maana Biblia imebaki kuwa relevant. 2000 years ago imebaki kuwa relevant. Hata baba kama miaka mingine 2000 itaendelea after leo, hii Biblia itakuwa relevant. Haijalishi watu watakuwa wenye dhambi kiasi gani. Wakisoma Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 itabaki vile vile, kwa maana jinsi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliupenda ulimwengu. Watashangaa sisi nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa hivyo hata wakati wa kina Abrahamu, na leo hii neno limebaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sisi ni barua ya kusomeka. Wacha tuangalie barua moja hii, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho, mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Tuone hiyo sehemu ya utangulizi. Hawezi andika barua ukaanza tu ninaomba kazi. Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anaandika barua ama waraka kwa Wakorintho mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, na Timotheo ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia hayo maneno hapo tayari. Paulo haendi tu, anafanya kujitambulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo hatuendi sana katika barua, tutakuwa na wakati tutaendelea. Lakini leo ningependa tuangalie hali ya identity. Because hapo ndipo tunaanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo tunaanzia. Kuna umuhimu wa kujitambulisha. Angalia jinsi Paulo anavyojitambulisha. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu. Anafanya nini? Anajitambulisha. Wagalatia, waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia, mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Neno linasemaje? Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na wanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu, na ndugu wote walio pamoja nami kwa makanisa ya Galatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kuna sehemu ya Paulo kabla aseme kwa kanisa la Wakorintho, kuna sehemu yake ya kujitambulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na asubuhi ya leo pengine bado unaendelea kugoogle, kwa nini uelewe hizi habari? Ni ujue ya kwamba identity is the most important thing. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kujitambulisha. Hata unapofika huduma, kitu cha kwanza utaulizwa ni kitambulisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kama kitambulisho hauna, pengine hauko hata kwa system, pengine wewe si Mkenya, utasumbua watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kitambulisho ni muhimu, identity. Na hapo ndipo shetani ameinuka to mess with the identity. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida kubwa tulionayo leo ni kwamba watu wameshindwa kuelewa identity yao. Angalia Paulo anavyojitambulisha akiwa na ujasiri. Paulo mtume. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana ujasiri. Anajua kabisa mimi ni mtume. Bwana Yesu asifiwe sana. Amehakikishiwa na Mungu, mimi wewe ni mtume. Tena anaendelea vizuri akijieleza ni mtume wa namna gani? Si mtume wa mwanadamu wala kutumwa na wanadamu, bali na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajielewa. Paulo anajua yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Acha tusome Waefeso, waraka wa Paulo mtume kwa Efeso mstari wa kwanza. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia maneno hayo ya Paulo. Kila mahali Paulo anajielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadi hajasema tu Paulo kwa Waefeso. Bwana Yesu asifiwe. Amejielewa. Yeye ni nani? Yeye ni mtume. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiwa na wakati unaweza kufungua tu nyaraka za Paulo, huo mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Uangalie jinsi Paulo anavyojitambulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajitambulisha katika hali ya ujasiri mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 1:1. Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Anajielewa Paulo ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaelewa. Je, wewe umeelewa? Napoongelea habari za barua, barua inaanza hapa juu. Mimi naitwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa juu identity. Identity. Na hata ushangae ya kwamba hata kabla Kristo kujaribiwa kwa sababu ya njaa, alipotoka kufunga, kitu cha kwanza anachojaribiwa ni identity yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajaribiwa, anaulizwa na shetani, kama wewe ni mwana wa Mungu. Naona kama wewe ni mwana wa Mungu. Hilo ndilo jaribu la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kwa njaa hiyo. Jesus dealt with that. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imenitia nguvu nikiangalia jinsi Kristo alivyodili na hilo jaribu. My identity iko vipi? Matthew chapter, Mathayo Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 16. Mathayo Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 16. Nasoma. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Natazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Mstari wa 17. Natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo shetani mahali alikuwa, hata yeye alisikia sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ilisikika pale kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo hapa kanisani tunajitambulisha. Utambulisho wetu ni huu ya kwamba uzao wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa milki ya Mungu, huo ndio utambulisho wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu waliochaguliwa, watu ambao wameshindaniwa, watu ambao wametengwa na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaongojea uzima, hiyo ndio our identity. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiyo haikumsimamisha shetani. Angalia hapo mbele. Mstari wa 4, mlango wa 4 mstari wa kwanza, hapo mbele tu. What is the next verse? Mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Mlango wa pili. Kafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 17, Mungu mwenyewe anasema huyu ndiye mwana mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Ukikuja mstari wa pili, shetani, jaribu la kwanza, ikiwa unajua, unapoambiwa ikiwa, inamaanisha hakuna uhakika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulipokuwa wadogo tungechora line pale kabla hatujaokoka pia. Alafu tunakwambia ikiwa wewe ni mwanaume vuka. Kwa hivyo ni kama bado hatujajua wewe ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tumekupatia condition. Na ukivuka hapo kulikuwa ni mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo shetani naye anamweka Yesu hapo.
Amen.
Ikiwa wewe ni mwanaume.
Amen.
Kwa hivyo haimtishi shetani.
Kweli.
Hata leo unapotoka hapo ukijua mimi ni mtakatifu, mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifika kule nje naye atakuuliza, hivi wewe ni mtakatifu? Ikiwa wewe ni mtakatifu.
Amen.
Shetani naye atakuuliza, ikiwa wewe ni mtakatifu. Ikiwa wewe ni uzao wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Mbona au kupata nini escort ya chai? Na ikiwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo kuna vita vingine Yesu alivishinda, hii imenifurahisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa mstari wa 3, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa.
Amen.
Yesu hakurespond kwa ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, hakurespond.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaendelea na sehemu ya pili, yageuza mawe yawe mkate.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We don't have to prove what is a fact to us. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haina haja to prove vitu ambavyo tunajua tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kweli.
Baba, wewe uko na gari pale. Sasa uprove mtu uko na gari vipi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ni mwana wa Mungu. Aprove shetani kivipi? Hiyo alipita, aliacha, ali-ignore.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Ignore that voice, ignore. Kwa sababu unajua kama Mungu alisema mimi ni mwana wake, sasa ni nani mwingine anaweza sema it is conditional?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. He dealt with it.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maswali mengine si ya kujibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanakuweka wakujaribu ikiwa umeokoka. Achana na pale ya kuokoka. Ruka hapo mbele. Unajua umemwaga maji kwa mlango wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu wanataka identity. They want to match with your identity. Na si identity ndio inakuwa na shida. Shida ni kwamba maji yamemwaga mlangoni, sasa tutafanya nini hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Na amekuwa na mwaga maji mlangoni hivi, sasa tutaendelea vipi hivi? Shida ni maji, si identity ya kwamba umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Umechelewa kazini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Issue si ya kwamba wewe umeokoka. Umechelewa leo. Mbona umechelewa baba?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
But the devil, shetani, mara nyingi anapenda kwanza ni mjaribu identity ukiwa wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini haukusikia alarm? Sasa si ni usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ni alarm. Shida ya kwamba mimi si shida kwamba mimi eti nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni usingizi.
Amen. Kweli.
So sometimes tumeishi sisi wenyewe tumejihukumu sisi wenyewe.
Amen.
Hata achana na majirani, achana na marafiki, sisi wenyewe tumejiwekea mipaka.
Kweli.
Tunatembea hivi, kabla uhukumiwe ulishajihukumu tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukasahau wewe ni nani. Kabla uelewe, kabla utembee katika ujasiri wa Kristo, unapata ya kwamba umejikandamiza tayari.
Amen.
Mimi jamani siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio umeweka kama identity.
Eh.
Paulo anzi ya kwamba Paulo, mimi Paulo niliyekuwa mtesi wa kanisa. Sijaona. Hii is understanding. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The importance of identity.
Amen. Yes.
Anapoandikia hata kama ni Wakorintho, wa kanisa hilo ni ligumu kweli, lakini aanze akisema mimi Paulo niliyekuwa mtesi wa kanisa. Wengine wangekataa kusoma hiyo barua.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtesi wa kanisa ataendelea huko ndani huko, atawaambia huko kwa bodi huko ndani. Ndio atawaambia mimi nilikuwa mtesi wa kanisa na kama kuna wenye dhambi basi nadhani mimi ni zaidi ya wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini aanze hapa. Paulo, mimi niliyekuwa mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo we have to understand our identity.
Amen.
Kuna vitu ukianza navyo, hata kama ulikuwa umtie mtu moyo, atakimbia. Hata tumekutana unaniambia, unajua mimi nilikuwa ninapiga watu sana. Sijajua hata kama wewe umeogopa, nitakimbia because next mimi ndio nitapigwa next.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukianza mimi nimeokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mtumishi wa Bwana kwa neema ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu
Yes.
anatamani kusikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo identity is very important.
Amen. Amen.
Jesus dealt with it and ignore. We don't have to prove because God said it. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambacho kimeandikwa kwa neno, haya haja tuanze kuprove. Si imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anawaambia hii imeandikwa. Oh, imeandikwa. Imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakimbia akaondoka. Imeandikwa.
Yes.
Imeandikwa. Ikiwa wewe ni mtakatifu, imeandikwa mimi ni mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa wewe uliponywa kwa mapigo ya Kristo, mbona unasikia mgongo? Imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imeandikwa.
Yes.
I don't have to prove. Imeandikwa. Unasemaje sasa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Identity. Identity.
Amen.
Na mtu mwenye anaelewa, mtu mwenye anaelewa vizuri. Ukitaka kujua mtu ameelewa vizuri habari hizi, jaribu kumess na identity yake. Bwana Yesu asifiwe sana. There are people you cannot mess with their identity. Kweli kuna shida, lakini kwa nini uniambie mimi niko hivi? Kweli kuna shida, lakini unajua unaweza ambia mtu wewe unakuwa pengine niseme wewe ni mpumbavu. Naam. Unajua kitu kama mpumbavu imeandikwa kwa Biblia zamani, lakini wengine itakuwa ni neno zito. But tuseme hivyo kama vile pia Biblia inasema wakati mwingine hapo. Uambie mtu hivyo. Kuna mtu sasa utakuwa umetafuta shida kubwa sana. Mtu hivi hivi tu. Wengine ambao hawajaelewa, sema hapana bwana, anaanza kujitetea. Lakini mtu mwenye ameelewa atasikia hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ajichunguze, angalie, akwambia hapana. Wewe umesema hivi lakini si I think umekimbia ku conclude. Bwana Yesu asifiwe sana. People will defend their identity. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni yale mambo umesikia. Wengine wamesikia wakiambiwa wewe ni vipi, wewe ni vipi, na wamekubali. Kuna wengine hatuwezi kukubali.
Amen. Amen.
Kweli sometimes naweza chelewa, but it does not mean mimi ni mvivu.
Amen. Kweli.
Wewe ukikubali wewe utakuwa mvivu na utakuwa. You First Peter. First Peter chapter 2 verse 9. Tuelewe identity yetu. Our identity. Waraka. First Peter chapter 2 verse 9. First Peter chapter 2 verse 9. Tuendelee kujielewa the true identity. The true identity. Kama amefika anaweza kunisaidia kusoma. First Peter chapter 2 verse 9.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita toke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bali nyinyi ni mzao mteule.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tumuelewe shetani ni nani.
Na hii itatusaidia tunapoishi katika ulimwengu huu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ushindi kweli ni wetu, lakini tusipoelewa hatuwezi kuishi katika ushindi huu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na si kwa sababu Kristo hakufanya, alikwisha kufanya, lakini hatujaelewa. Shetani ni mwongo sana. Maana shetani anapotupwa ulimwenguni hakutupwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Acha tumwangalie shetani kidogo alafu tuendelee. Alitupwa akiwa na kundi hatari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatari. Kama kulikuwa na 90 basi yeye alishuka na 30%. Aliwa convince. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na influence. Aliweza kwa influence akamwambia hapana, na wakakubaliana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ya shetani. Na alipokuwa ametupwa, alitupwa kama alikuwa cast. Ametupwa, ametolewa mbinguni, akatupwa, akaingia ulimwenguni kama nani? Kama mkimbizi. Mtu aliyetupwa. Aliingia hivyo. Lakini tazama Kristo anapokuja ulimwenguni akiwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Amen.
Mm.
Shetani sasa hayuko ulimwenguni kama mtu aliyetupwa. Yuko ulimwenguni kama mfalme wa ulimwengu. Matthew, turudi pale, Matthew chapter 3. Uangalie ndio uelewe shetani hiyo time alikuja, alikuwa aliendelea kufanya nini ulimwenguni. Hakukuja akakaa tu. Mathayo mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Mstari wa 7. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Milki zote. Ni Biblia imesema hapo, tushamaliza. Milki zote. Umefika mimi aje? Mstari wa 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Mtu hawezi kukupa kitu ambacho si chako. So by this time shetani ni mmiliki wa vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. By the time Yesu anakuja, shetani amekuwa sasa ndio mwenye ulimwengu sasa. He has influenced power. The leaders wenye wamekuwa amewa influence. He has influenced the systems. Ndio maana hata leo kama tutaishi tukisikia mambo ya system sana, ya ulimwengu sana, we may miss it. Bwana Yesu asifiwe sana. We may miss it. Kile wengi wanaelewa hata leo, kile wengi wamekuwa wakisikia ni kwamba wewe ni mwenye dhambi. Hiyo ndio tumefundishwa, hiyo ndio tumekuwa tunasikia tangia wadogo, tumekuwa hivyo tukisikia hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini shetani hakuruhusu tukaendelea mbele pale, tukaona tumekwisha kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So the system will allow us to hear things which will mess up with our identity.
Mm.
Ndio maana hata leo pengine unaposikia hili neno, mimi, nyinyi ni Ukuhani wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzao mteule, mtu wa milki ya Mungu, haingii rahisi rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna vitu vimeingizwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ufunuo kweli uliachiliwa, lakini shetani akasema uachiliwe mpaka hapa. Hapa kwingine wapite. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata wengi wakawa hawaendelee hiyo sehemu nyingine. But that will change the word of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. That is our identity. That is our identity. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo sasa hapo ndipo tutaendelea kuitangaza, tuitangaze, tuitangaze na sisi mpaka tukue na tukue na tukue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana shetani hii ndiyo njama yake.
Amen.
That is the plan. Unaposema mimi ni mwenye dhambi, mind yako haiwezi fikiria mambo yoyote ya kitukufu tukufu. Mimi si mwenye dhambi bwana. Unafikiria dhambi, mimi si mwenye dhambi. Wengi wanaokaa wakifikiria hivi wanatika nguvu katika kutenda dhambi zaidi ya kutembea katika haki. Sasa kama Biblia imesema, mimi ni nani? Kama Mungu mwenyewe amesema mimi ni nani hivi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kumbe mbele kunayo sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, tutende dhambi kwa sababu kuna neema? La hasha, la hasha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata ukisoma je tutende dhambi kwa sababu kuna neema, bila kusoma la hasha, unaendelea kutenda dhambi kwa sababu kuna neema. Kumbe hukumalizia la hasha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni Mungu anaendelea kutusaidia
Amen.
kutoka katika elimu, the system of the enemy. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Mungu ndilo ni kweli. Mimi mtu kama akiniconvince na neno la Mungu, usiponionyesha iko wapi kwa Bible? But ukinionyesha, I just surrender.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana neno la Mungu ni kweli. Sisi tubaki waongo, lakini neno libaki kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaona identity. Shetani amekuja akawa mtawala katika ulimwengu. Na kila kitu ambacho huwa tunasema kama unataka kudanganya hawezi jidanganya wewe, Mungu na shetani, si ndio? Mimi naamini pengine ni kwa sababu shetani pia ni baba wa uongo. Ndio maana hawezi kumdanganya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngumu sana kuiba kwa mwizi, ni ngumu. Ni ngumu.
Kweli.
Kwa hivyo hawezi kumdanganya shetani, maana yeye uongo sasa ndio ni expert.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna kitu kinanitia nguvu sana. Shetani si all knowing. Devil is not all knowing. Kwa sehemu ya uongo sawa, wakae tukae watatu. Lakini katika hali ya kujua Mungu peke yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angekuwa anajua hangeruhusu Yesu akae msalabani.
Amen.
Angesema hata miti yote kama itapotezwa itupe baharini, lakini Yesu asikae juu ya msalaba. Angepinga. Lakini hakujua, hajui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio ikutia nguvu.
Yes.
Ni kweli siwezi danganya, maana shetani ananiona yeye baba uongo. Lakini kesho yangu shetani haijui. He does not know my tomorrow.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakubali Yesu akufe msalabani.
Amen.
Mtu amekuja kuwa angekubali kwanza hata azikwe. Siku tatu anaenda wapi? Kumnyang'anya funguo za mamlaka.
Amen.
Shetani angekuwa anaelewa nani anaweza kukubali vitu hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo yale mamlaka aliyokuwa anaonyesha Yesu pale akiwa anamwambia sasa hivi vitu ni vitu vyangu, alienda kunyang'anya baada ya
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Ndio maana sasa vitu vimerejeshwa, viko kwa mamlaka yako na sisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mamlaka tunayo sisi sasa, hayako kwa shetani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That is identity.
Yes.
Lazima tuelewe sisi ni kina nani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But before we understand,
Amen.
shetani ameweka system. Hataki kuturuhusu.
Amen.
Hataki kuruhusu tujue Romans 8:30. Napomalizia Romans 8:30. Warumi mlango wa 8 mstari wa 30. Linasemaje? Neno linasema, na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tulichaguliwa tangu asili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema wale aliowachagua tangu asili, verse 30, hao akawaita, akatuita kutoka kwa utumwa wa shetani, akatuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale aliowaita akawahesabia haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumehesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sisi tulioitwa tumehesabiwa haki.
Amen.
Sisi ni wenye haki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe ni mwenye haki.
Amen.
Na hiyo kama unasikia ni nzito, wewe kubali tena, hata uiandike kwa ukuta, mimi ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Uiandike, kwa maana pengine ulikuwa umezoea kuambiwa wewe umeanguka, wewe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema wewe ni mwenye haki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
It's not the strange gospel. This is the truth. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ndio kweli.
Yes.
Na sasa ukiambiwa kwa Biblia kuna sehemu mbili, hii na hii. Hii nayo ni nzuri.
Amen.
Wewe ni mwenye haki, umechaguliwa.
Amen.
Na waliochaguliwa wamefanya nini? Wamehesabiwa haki na hao wametukuzwa.
Amen. Amen.
They are also glorified. Yaani maisha yako ni ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani nyumba yako ni ya utukufu. Sasa hizo ni habari jamani baya.
Ah.
Ni nzuri. Tena si nzuri tu nakwambia kwa sababu nakwambia eti utoe sadaka nyingi. Ni nzuri kwa sababu imeandikwa kwa Biblia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna mambo mengine wengine wameambiwa ili toleo liongezeke.
Mm.
Lakini hii hauambiwi toleo liongezeke.
Amen.
Unaambiwa wewe ukae na uhuru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wewe ukae na amani.
Yes.
Wewe ukae mtu mwenye ushindi. Ndio maana unaambiwa habari hizi.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni Mungu atuwezeshe.
Amen.
Haya maandiko ni mengi, lakini sisi ni barua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiweke utambulishi pale, mimi ni mwenye dhambi. Mimi Vincent Tole, koma, mwenye dhambi, koma. Pale.
Mm.
Mimi Paulo mtume, koma, mtakatifu wa Bwana.
Amen. Mm-hmm. Mm-hmm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninayemtumikia Yesu Kristo kwa kusudi na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Angalia hiyo introduction.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo si kujisifu.
Uh-uh.
Hiyo ni kweli, ni kweli mtu anajua kweli.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sometimes shetani anakuambia lakini wewe hiyo si kiburi.
Mm.
Hata you know.
Mm.
Hiyo ni kweli, sasa imeandikwa kwa Biblia.
Eh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kiburi hapa. Kuna ukweli. There is a difference between truth and pride.
Mm. Amen.
Shetani alifukuzwa kwa sababu ya pride.
Mm.
Pride ni gani? Unajifanya kama una nguvu lakini hauna.
Eh.
Hiyo ni kiburi sana.
Amen.
Lakini hatujifanyi tuna utakatifu. Utakatifu tulipewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sio kwa nguvu zetu bali kwa kazi ya Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana Paulo anamalizia pale akisemaje? 2 Corinthians 3 chapter verse 3 pale. Namaliza sasa. Yaani leo nimemaliza mara mbili. 2 Corinthians 3. Anamka amefika 2 Corinthians chapter 3 verse 1 to 3. Yeah.
Fika tasoma verse 3 pale. Verse 3 inasema, mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaelezwa hii barua imeandikwa mioyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunapoimba Roho Mtakatifu amefanya makao ndani ya moyo wako. Kitu ambacho kiko moyoni ni ngumu sana kukifikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngumu sana kukiharibu. Mtu ambaye amekaa moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio utaona wengine mambo ya ndoa wamekaa mbali, wanarudiana. Vitu vimekaa moyoni. Wamekaa akasema mimi sitarudi kabisa, yani pale sitarudi. After 2 weeks
Amen.
vitu vimekaa moyoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo barua imeandikwa mioyoni mwetu. Haifutiki kwa wino.
Amen.
Nasema kwa wino. Barua hii haikuandikwa kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai. Hii barua haifi, yani ikawa eti huo wino umefutika, hapana. Ni kama ukisahau, Roho Mtakatifu aliye hai anaandika tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine jana ulipitia siku ngumu, lakini leo asubuhi anaandika tena. Kwambia wewe umechaguliwa. Wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Anaandika tena asubuhi ya leo, anaandika tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haijalishi jana ulipitia wapi, lakini leo anaandika tena. Wewe ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaandika tena, nilikununua kwa damu ya gharama.
Amen. Amen.
Nilikununua wewe. Au kununuliwa na shetani. Mimi ndiye nilikununua. Anaandika tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni wino usiofutika.
Yes.
Inaandikwa ndani ya mioyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wewe ni barua.
Amen. Amen.
That is just identity.
Amen.
Sehemu ya utambulishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wacha Mungu atusaidie. Kuna mambo tumezoea kusikia huko nje. Wengine hata mahali pia wazazi wetu wangetuita majina, wewe ni, wewe ni, wewe ni. Lakini unakuja kwa Biblia, Biblia inakwambia wewe ni, wewe ni mshindi zaidi ya kushindana.
Amen. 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 Amen.
Umekaa pale, you are not performing in school.
Yes. Amen.
Unaambiwa wewe ni mjinga, wewe akili yako haishiki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikia Biblia inakwambiaje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikia Biblia inasemaje. Wewe unaambiwa mwili wako ni wa kinyonge kinyonge. Wewe ulizaliwa na mwili wa kinyonge. Sikia Biblia inasemaje, wanyonge waseme wana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hiyo ndio uandishi unaoandikwa. Uandikwe kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukapate msimamo. Shamaliza.